Eneo hili tulivu la Kiawaithanji liko nje kidogo ya mji wa Nyeri, kaunti ya Nyeri. Shamba hili la ukubwa wa ekari 6 ni la Mzee Njama ambaye ametimiza miaka 100 ya kuishi. Alipokuwa na nguvu zake, alizindua wakfu wa Gladys na Njama uliowapa hifadhi wasichana wa sekondari. Kwa sasa wameondoka kwani walishahitimu. Hata hivyo, Mzee Njama sasa anajiandaa kuondoka duniani na anaigawa mali yake.
Kuna kamati ya watu wa area hii, hiyo ndio itaenda kwa gavana, wawe wajua vile watachukua hii shamba na nyumba hizi waanzishe old age home na mambo mengine. 6 acres ni shamba kubwa. Ndio watu wangu walikubali nirudishe hii kwa watu wao, niliwagawia mambo yao Nairobi. Hata mashamba wanayo na mimi sikuwa nayo.
Mzee Njama alikuwa mwalimu, alifundisha na kuandika vitabu kwani anapenda kusoma. Wakati marehemu Malkia Elizabeth wa Uingereza alipokabidhiwa mikoba ya uongozi, Mzee Njama alikuwa mwalimu na walipanga na wanafunzi wake kumtembelea alipoizuru Kenya mwaka 1952.
Wakati alikuwa Princess Elizabeth huyo, wakati alifanya ile visit ya kwenda Treetop, nilikuwa mwalimu mkubwa huko Kahuhia Murang'a, na nikatengeneza klasi yangu na Matiba alikuwa one of them. Tukimbie barabara tukamuwave, lakini tukakosa gari ya kutupeleka barabara Murang'a town kutoka Kahuhia na Simbali ni kama 10 miles.
Mzee Njama ana kumbukumbu nzuri ya mambo yalivyokuwa wakati wa utawala wa mkoloni. Gramafoni hii ilivuma enzi hizo na ni kitu cha tunu kwa Mzee Njama. Kifaa hiki kama kilivyo kilivumbuliwa mwaka 1887 na mhamiaji wa Kijerumani Emil Berliner aliyeishi mjini Washington, Marekani. Huu ndio mtazamo wake kuhusu uongozi.
Kila wakati, kila miaka mingi kama hiyo 10 hivi, si vizuri kuwa na another head of state. Ni kawaida kwa nchi zote, na nimefurahi sana kuona Kenya hawakuleta hiyo change na mgogoro. Hiyo ndio credit kubwa sana.
Mzee Njama alibarikiwa watoto 6 ambao wanaishi vizuri katika pembe kadhaa za nchi. Alibahatika kupata mmoja tu wa kike kati ya hao 6 na sasa pia amemkabidhi ardhi yake.
Hakuolewa, alikaa Amerika miaka about 18 years. Amerudi hapa akiwa mzee. Nimempa 3.5 acres. Na ndiye na wengine wote 6, kila mtu ana sehemu ya shamba, wengine wanauza.
Kilio chake ni kuhakikisha kuwa wazee wanapata hifadhi. Kwa sasa mipango inaendelea kuhakikisha kuwa azma yake inatimia.